Habari yako, siku hii ya leo ni Jumapili na kuna kikao kinaendelea kule Pakistani, kikao kinachohusu kumaliza vita ya Iran. Kinajumuisha mawaziri wa mambo ya nje kutoka Pakistani kwenyewe, Uturuki, Egypt pamoja na Saudi Arabia. Hawa ni mawaziri kutoka katika nchi ambazo ni marafiki wa Marekani. Wameenda Pakistani kwa ajili ya kujadili namna gani wanaweza kuiweka Irani chini iweze kukubali kukaa katika meza ya mazungumzo. Na hii ni baada ya Marekani kuandaa mpango wa pointi 15 wa kumaliza vita ya Iran, vita ambayo wao wenyewe waliianzisha na sasa hivi wao wenyewe wanataka iishe kabla hata hawajafikia malengo ambao walituahidi kwamba ndo wanataka yafikiwe, kama kudondosha mfumo mzima wa serikali ya Iran. Kwanza kabisa mimi jina langu ninaitwa Robin Rachel kutoka Robin Media. Utashangaa kwa nini katika haya mazungumzo hakuna waziri wa mambo ya nje wa China wala wa Urusi. Hii ni kwa sababu ni wazi kabisa Irani hataki mazungumzo. Irani angekuwa anataka mazungumzo, tungesikia waziri wa mambo ya nje wa China na Urusi ndo wanahaha kwa ajili ya kutaka kukaa chini mezani kumaliza hii vita. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Urusi na wako bize na yao, hawaongelei hata mazungumzo ya kukaa mezani. Ni kwa sababu Iran haitaki mazungumzo, bali inataka kutimiza, watimiziwe yale ambao wanayataka. Kama wasipotimiziwa wako tayari vita iendelee. Lakini tunaona anaitaka sana mazungumzo ni yule aliyeianzisha vita, ambaye ana jeshi namba 1 duniani na sasa hivi anashindwa kufungua hata kivuko cha Hormuz na uchumi umesimama. Kwa nini Marekani wanataka sana suluhu? Kwa nini wanataka sana kukaa kwenye meza mazungumzo? Donald Trump ni kiongozi ambaye anapenda kutumia nguvu, anapenda mabavu, anapenda ushindi, yani awe yeye ndo kashinda, yeye ndo rais mwenye kuongoza jeshi lenye nguvu duniani na kila kitu anapenda aogopewe. Na hii vita imemdhalilisha kwa sababu kila alichokikusudia katika hii vita hakijapatikana na sasa tumefunga mwezi. Kwa hiyo ni wazi anataka mapumziko kidogo ili aweze kujikoki upya, aje tena ajaribu kufanya kuonesha mabavu ili apate ushindi anaoutaka. Kitu ambacho nafikiri kitakuwa sasa ni mara ya tatu, kwa sababu mara ya kwanza walikuwa kwenye meza ya mazungumzo na Iran mwaka jana, alafu akaanzisha vita ya ghafla ilikuwa mwezi wa 6, vita ya siku 12. Mwisho wa siku wao wenyewe walioanzisha ndo wao tena wakataka kukaa kwenye meza ya mazungumzo, wakashindwa kutimiza lengo. Walituambia wameteketeza miundombinu ya nyuklia ya Iran na madini ya uranium, kumbe hawajateketeza vizuri, wameshindwa. Kutokana na hilo ikawa inawabidi warudi tena vitani, na wamerudi tena vitani tarehe 28 Februari, kitu ambacho mpaka sasa hivi pia kinawawia vigumu kuendelea na vita. Kutokana na hilo wanataka tena kukaa katika meza ya mazungumzo. Safari hii Iran wanasema hatukai mpaka yale tunayoyataka yatimizwe. Ndio maana Warusi na Wachina hamuwaoni wakiwa na harakati za kutaka kukaa kwenye meza ya mazungumzo kushiriki kwa ajili ya kuimaliza hii vita, bali ni marafiki tu wa Marekani ndio ambao wanahaha kumsaidia Marekani kutuliza hii vita, kwa sababu utawapataje viongozi wa Iran? Marekani na Iran hawana ushirikiano wa kidiplomasia. Kwa hiyo wanawezaje kuwapata viongozi wa Iran? Hawawezi mpaka wawatume watu. Watu wenyewe la Pakistani kwa kuwa wanaelewana na Irani pia, Uturuki anaelewana na Irani pia, Egypt hawajachokozana na Irani. Kwa hiyo wanawatumia watu. Na Saudi Arabia sijui kwa nini kaenda, waziri wao wa mambo ya nje, sijui kwa nini kaenda. Kwa sababu mpaka sasa hivi Saudi Arabia ilishajitangaza wao na Irani hawaelewani. Ni wazi Saudi Arabia wamejitoa na wenyewe kuonyesha kwamba wanashiriki mazungumzo ya amani, kwa sababu tayari wameshaona nguvu kubwa ya kijeshi ya Irani ilivyo na jinsi ilivyo ni hatari kwao, hasa hasa kutokana na jiografia yao kwamba wako karibu na Iran. Kwa maana hiyo wanajua vita ikiisha ni heri wawe wameonekana wako katika upande wa suluhu wa amani kuliko kuonekana ni maadui wa Iran, kwa sababu sasa hivi kwa namna ambavyo uwezo wa Iran wa kulipua miundombinu mbalimbali ndani ya Saudi Arabia na yale mataifa ya jirani ni mkubwa sana. Kwa hiyo sidhani kama Saudi Arabia anataka kuwa jirani wa Irani ambaye ni adui. Nafikiri anataka kuwa jirani wa Iran ambaye ni mnafiki wa kuuma huku na huku. Ndio maana ameweza kushiriki na yeye anataka kushiriki katika meza ya mazungumzo. Umenielewa? Kwa hiyo hata kama usiku anataka Irani ishambuliwe, lakini mchana anakuambia anashiriki katika meza ya mazungumzo, ili mradi tu angalau Irani labda apunguze hasira, asiione Saudi Arabia kwamba ni adui, kwa sababu tayari wameshaona hawamuwezi tena Irani katika swala zima la kijeshi. Hivyo ni heri ukae naye kwa usalama. Kama Muirani anaweza kulipua kambi za jeshi za Marekani zinazolindwa kisawasawa hapo Ghuba ya Uajemi, Kulipua vitu vya muhimu vya Saudi Arabia, mafuta na nini, ni kitu chepesi kwake na tayari ameshaanza kufanya hivyo, ila japo hajafanya kisawasawa. Kwa hiyo ndio maana Saudi Arabia naona na wenyewe wametuma waziri wao wa mambo ya nje kushiriki katika mazungumzo hili, na hata Qatar nao walikuwa wanaojiwa, tunaona wanakataa uadui na Iran. Umeona, na wenyewe wanaongelea habari za suluhu, japo hawajatuma waziri wao wa mambo ya nje, lakini hawataki kujitangaza kama ni maadui wa Iran na wenyewe, kutokana na kwamba ukiwa jirani na Iran kwa sasa ni heri uonekane mpole kuliko kujitangazia uadui nao. Kama mtu anarusha ballistic missiles zinaenda kuigeuza ardhi ya Israel inakuwa Gaza, na Israel iko kilomita 2000 kutoka Iran. Nyie je, mlioko hapo kilomita 1000 na si mtakuwa matatani zaidi? Ndio maana nafikiri haya mataifa ya Gulf yanajitahidi kutaka kuonekana kwamba hawataki shida na Iran. Sasa pengine utajiuliza kwa nini Marekani wanataka suluhu katika vita walioanzisha wenyewe, tena suluhu kabla hawajafikia lengo. Ni wazi Marekani inabidi wanataka kujipanga upya kutokana na kwamba wali miscalculate. Umenielewa eh? Yaani naweza nikasema kwa Kiswahili kwamba mahesabu yao hayakukaa vizuri juu ya namna Iran ilivyo kijeshi. Kabla ya vita kuanza, mara nyingi nchi huwa zinapeleka majasusi katika hiyo nchi ya adui wanaotaka kwenda kuishambulia. Majasusi wanatoa taarifa ya kila kitu kilivyo, system ya jeshi, sijui, yani kila kitu juu ya hiyo nchi. Ni wazi majasusi wa Mossad na CIA wamepeleka taarifa ambazo hazijajitosheleza juu ya Iran. Kutokana na hilo, Donald Trump ameingia kichwa kichwa kwa kudhani kwamba vita itakuwa ya muda mfupi. Kwa nini walihisi vita itakuwa ya muda mfupi? Kwa sababu cha kwanza ni wazi majasusi watakuwa waliwaambia kwamba wananchi wa Irani hawaitaki serikali yao, lakini kumbe pengine majasusi walichukua taarifa za Tehran katika mji mkuu wa Iran, ambako mara nyingi tunajua miji mikubwa wananchi wengi wanakuwa wamepambazuka kidogo, kwa hiyo mara nyingi wanakuwa wapingaji pingaji juu ya serikali. Umeona? Kumbe huko ndani ndani mikoani na wilayani watu wanaipenda serikali yao, yani kufa na kupona. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tuliona vita ilipoanza ile siku ya kwanza tu, Trump na Netanyahu wakawaambia wananchi tokeni barabarani muipindue serikali. Wananchi wakakataa kwa sababu kumbe wa ambao hawaipendi serikali ni maelfu tu, lakini wanaoipenda ni mamilioni. Hata katika nchi zetu vyombo vya habari vya magharibi huwa vinakuja kuchukua taarifa za maelfu tu ya watu wanaoandamana hawaipendi serikali. Lakini ukienda huko ndani ndani mikoani, mawilayani huko watu wako tayari, kwanza hawajui kama kuna vyama vingine, wanajua kuna chama kimoja tu. Umenielewa? Sasa hii huwa inaleta tabu sana inapofikia hatua kama hivi ya kijeshi. Ndio ile mnaanzisha vita kwa kujua wananchi wa hiyo nchi wote hawaipendi serikali, mnakuja kukuta kumbe wananchi mamilioni wanaipenda serikali, wasioipenda ni wananchi maelfu tu. Kwa hiyo hapo tu cha kwanza Donald Trump na Netanyahu walivyoshindwa kuwafanya wananchi wa Iran kudondosha serikali, ile tu ilikuwa ndo tayari vita wameshindwa, cha kwanza, kwa sababu ile ndio ilikuwa option yao ya kwanza ya kudondosha huu mfumo. Kwa hiyo pale tu wakawa wameshashindwa ile vita siku ya kwanza. Kwa hiyo nguvu pekee wakawa wanaitegemea ni nguvu ya kijeshi, nguvu ya wananchi, nguvu ya umma hiyo imeshindikana. Wakategemea sasa hapa kijeshi. Inavyoonekana majasusi wao waliwaambia Iran wana ballistic missiles kama 200,000, na hii walikuwa wanaongea kuanzia mwaka jana kwamba Iran wana ballistic missiles kama 2000 tu, kutokana na uchumi wao, wana uchumi mdogo, kutokana na vikwazo vya kiuchumi hawana nguvu ya kutengeneza makombora mengi, kwa hiyo wanayo kama 2000. Kwa hiyo wakiingia vitani ndani ya wiki tu watakuwa wamechoka. Kwa hiyo walivyoona wananchi hawajadondosha serikali, wakaanzisha vita nzito wakijua Irani ndani ya wiki watakuwa wamepiga magoti. Matokeo yake tumefunga mwezi sasa. Walijiandaa kwa vita ya muda mfupi, vita imekuwa ya muda mrefu. Ndio maana sasa wanataka mazungumzo. Kwa nini hawa wameshindwa? Walipata taarifa za uongo juu ya idadi ya makombora ya Iran. Ni kutokana na kwamba pengine wanatuma majasusi, lakini uhalisia wa mambo ni kwamba hata makamanda wenyewe wa jeshi wa Iran hawajui wana makombora mangapi ya ballistic. Hii ni kutokana na mfumo ulivyoundwa. Yani makamanda wenyewe hawajui siri zote za kikosi chao jinsi kilivyo. Kwa hiyo wao majasusi wao hawawezi kupata habari kamili juu ya idadi ya maballistic missiles walionao wa Iran. Ni kwa nini? Nimeelezea huu mfumo kwa undani zaidi katika group la WhatsApp ambao hampo, mnakosa mengi. Ni shilingi 5,000 tu kwa mwezi na namba ni 0745 86 11 07. Namba nitaiandika mwishoni. Mnakosa mambo mengi. Nimeelezea huu mfumo wa kikosi cha IRGC kwa undani zaidi, na ndio maana kila mkuu wa kijeshi hajui siri zote za hicho kikosi. Sasa jasusi.